Kuna na wala ukuti mchenza, lakini
Matunda, majina ya matunda sasa.
yani kuna namna huwezi ukaelewa, lakini ndo kama unakutana na kata huku tunaita kata, lakini kule
Hatari sana eh. Mm.
Ni shehia eh.
ni shehia, alafu diwani ndio sheha.
Mm.
Yeah.
Bana. Kwa hiyo unatakiwa uende umuone sheha wako.
Wa shehia yako.
Wa shehia.
Ndio.
Utaelewa tu kwamba ukienda kule pia ni mbali.
Na mke ni bibi.
Eh?
Hiyo ni Kenya sasa.
Huko ni Kenya sasa.
Tedi nataka kutuletea mambo mengine
Huko ni Kenya.
Hiyo Kenya.
Sawa, unaweza ukaipeleka tu, hamna shida.
Kisema nimekuja na bibi yangu. Sasa huku wanamwangalia kuna kabibi kenye kadogo. Kumbe mke baba.
Bibi mwenyewe bado kabisa yani. Bwana, jana kombe limewasili kule na linatajwa kombe lenye muonekano wa kuvutia kuliko yote.
Bibi wao ni nyanya. Kwani mechi inachezwa kweli?
Eh?
Mechi inachezwa?
Mechi ya nini tena?
Hiyo hiyo ya finali.
Tunapigwa gombani.
Sisikia wengine wanaleta shida.
Sisi
Katikati yao wana finali.
wataeta tu watacheza. Maandalizi yanaendelea, sisi tunazungumzia maandalizi ya kule.
Na wenyewe wakisema hatuchezi kama wenzio wale walisema hatuchezi.
Wapewe tu ambao wataenda kule.
Na uzuri ni kwamba walikuwa tunaongea na watu wa juu wanacheza bana, wameandaa mpaka sasa hivi wanaendelea kuandaa nani
Kwa sababu upande wa pili niona maandalizi yanaendelea
Na nini?
jukwaa
vizuri tu.
Jukwaa la nini? La sherehe?
sherehe
Nani wanaoandaa?
Hao ambao wacheze, wanasema wacheze.
watakaolichukua
Ish, kwani wanajulikana watakaolichukua?
si Simba
Ha.
Utanielewa, ndio maana nakwambia maandalizi yanaendelea, ila sambaye atasema hachezi sijui. Bwana, jana kombe limepelekwa, wakati limeenda kule limewekwa, ilikuwa kwenye ndege, sasa limefungwa kwenye siti pale na mikanda kabisa, ni kama abiria.
Ehe. Wamelikatia siti la.
Siti afu imepigwa na mikanda kabisa.
Washapanda daladala ambayo mzigo unalipiwa siti. Ndio hiyo, eh.
Dada.
na lile ni kubwa lile,
Sasa kasi dada si unaua siti. Na huku wameua siti moja.
Ndio hiyo, maki wameua siti ya ndege hiyo. Ama ndege maalum ya kombe tu.
Wameweka kombe.
Kwani likubwa sana?
Hapana.
yaani ni zuri tu
Siri hapa.
Heshima.
kuliko ila NBC hilo hapo.
Umeelewa Teddy? Hii hapa.
Wewe huyo mpuzi yenu huyo.
Umeliona?
Ukisha kusema ni nzuri tu una shida gani?
Eti jamani.
Kwa sababu kwanza mashindano haya yameshirikisha timu sasa hivi si 93. Umeona ukubwa wake ili kombe.
65. Zaidi ya 90 zimeshiriki.
Kwani alisema akimkaribisha Ramadhani anaondoka.
Ala, kumbe basi ngoja nikae kimya.
Hawezi kuondoka. Bwana sawa, hiyo ni kuhusiana na michuano ya CRDB. Mara nyingi tu huwa sijui kama tunaweza tukawa nimsaidie tu Jibala aondoke hapa akijisifia. Watu huwa wanasema kombe hili ndio lenye thamani kubwa kuliko ligi kuu.
Ndio.
Sasa mimi nazingatia neno nimsaidie.
Kwa sababu ndio wenye ligi eh?
Kwanza timu zinazoshiriki ni nyingi. Ligi kuu ziko 16 tu.
Nyingi mpaka chini kabisa huko zipo.
Kubwa hilo.
Sasa mpaka za chini zipo ukubwa vipi hapo?
Ila najaribu kuwaza wakichukua Azam litarudi kwenye udogo wake ule ule.
Leo dogo.
Na litakuwa chungu kwako vibaya mno.
Bwana, ratiba imetoka ya playoff eh. Jana mlikuwa mnauliza pia hapa playoff ni lini?
Yeah, sure.
Ratiba imetoka sasa. Playoff ya kwanza inachezwa Jumapili ya Julai 5.
Kesho kutwa
Kesho kutwa, wakati nyinyi mna tukio huku, playoff inapigwa pale Mbeya.
nani mwenyeji?
Mbeya Derby. Mbeya City ndio mwenyeji.
Aha.
Sababu alimaliza chini ya Tanzania Prisons.
Ya Tanzania Prisons.
Kwa nini hii vita umetuletea?
Kwa manake Prisons anafaidika kuanzia ugenini.
Wamejitafutia. Anafaidika kuanzia ugenini.
Kwani ni inageuka hii?
Nyumbani na ugenini.
Ila ni hapo hapo.
Ni pale pale Sokoine.
Pale pale.
Tulikuwa tunasema jana hapo kwamba inawezekana kwa mfano, hivi ni jana juzi, inawezekana
Yeah.
Maisha haya.
wakati Mbeya City labda wametoka kambi yao kule, wao watapanda basi.
Mbeya City
Prisons kwa mfano kama walikuwa magereza pesa waenda kwa mguu tu pale Sokoine.
wanavuka mtu tu Ila Mbeya City kutoka CS kule.
Mnisaidie kitu wataalamu. Hakuna uwezekano wa hizi timu tu zikakubaliana kwamba basi baki wewe.
Ili wasicheze au nini?
Hii ishapangwa toka kabla hata ligi ijaanza.
Ona za mawazo huyu jamaa.
Kwa nini wakubaliane sasa?
Sasa sisi wote wa kwetu.
Unafika na mmoja anataka kwenda kucheza playoff ya chini kule. Kwa sababu pia atakayepoteza hapa anakwenda kukutana na polisi kule chini.
Aha. Okay.
Au Mbeya Kwanza.
Kumbe kuna nafasi bado tu kumbe.
Yaani wote wana mazingira ya kubaki.
Polisi au Mbeya Kwanza. Wote wana mazingira ya kubaki.
Wakikutana wao kwa wao, mmoja yeye amepona kabisa, anabaki.
Sababu kule chini kuna polisi na Mbeya Kwanza.
Okay.
Alafu anayeshindwa sasa hapa anaenda kukutana na playoff ya wale ambao wametoka championship na wenyewe.
Wapo kule.
Wale wanakuwa wa moto wale wana.
Sasa ndio tofauti, yule aliyeshinda kule anakuja kucheza na huyu aliyepoteza huku.
Umeona? Na
Yule aliyepoteza kwenda bye bye tena.
Huyu ndio tunamsahau kule. Anaungana na wale wengine ambao tayari washashuka nao Sang huko kina nani.
Sasa Yule hashuki, yani anabaki championship.
wanaenda moja kwa moja. Yeah, yule anabaki pale pale championship. Wale kina Osang ndio washatembea kule.
Wale washaondoka.
Na kuna playoff huko.
Zilikuwepo za kubaki pia na wenyewe.
Kwa hiyo issue iko hivyo bana.
Yeah.
Na ratiba iko hivi, tarehe 5 nimekwambia Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons Sokoine pale saa 10 kamili, wakati tarehe 8 wanageuza Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City pale pale Sokoine.
Yes.
Hiyo playoff ya pili. Wakati ratiba sasa ya playoff ile ambayo itakutanisha aliyeshindwa huku na kule
kwa wataalamu,
yenyewe pia imetoka, ambapo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 12 mwezi Julai. Polisi Tanzania au Mbeya Kwanza dhidi ya Mbeya City ama Tanzania Prisons.
Au wenyewe first leg washacheza ama
ashapigwa Mbeya Kwanza goli 4 kwenye first leg.
Kwa anatakiwa akapindue 5 bila.
Apindue meza huko.
Basi Tanzania Prisons na Mbeya City wajiandae kwa Polisi Tanzania.
Tusubiri tuone matokeo kule. Watu, huu ni mpira wa miguu, hatujimalizi.
Lakini wewe Mbeya Kwanza chomoe 5 hizo.
Hapo mimi nayemuonea huruma. Ni mzee Rocket Mwashinga pale Mbeya.
Chief.
Sio atakuwa upande
Kwani hizi mechi wanazicheza wao kina Chief? Wewe Mwashinga anaingiaje hapa?
Uangalizi.
Wote si watoto wake.
Ya mwelewi.
Mambo ya ndani.
Watu kwa taarifa bwana, tumalize.
Na hii playoff ya kwanza Viwanja viko viwili kwa sababu pia ni Polisi Tanzania au Mbeya Kwanza, kwa maana ya ushirika kule Moshi ama Ali Hassan Mwinyi pale Tabora.
ndio. Yeah.
Na watakipiga dhidi ya Mbeya City ama Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Sokoine, kwa sababu wote wanatumia uwanja huo. Na ya pili, ile playoff ya pili itapigwa tarehe 16 siku ya Alhamisi.
Ni either ushirika ama
either yeah, itakuwa sasa
kwani nani ataanza nyumbani kwenye hiyo ya kumaliza kabisa?
Hii sasa bado hajacheza.
Sawa.
Ina maana sasa hapo kwa sababu ni anaanza yule wa chini.
Anaanza nyumbani.
Yule wa chini wa championship.
Kwa sababu ukubwa unazingatiwa hapa
kabisa. Kwa hiyo ataanzia nyumbani, aidha ni kule Moshi ama Tabora. Kwa maana Mbeya Kwanza yeye anatumia pale
Tabora. Hiyo ni Moshi. Moshi Tabora cha nani nayo.
Tabora. Sasa ungefanya Tabora hapa ni jirani ujue.
Tabora cha nani nayo. Wataenda ushirika.
Tabora ni jirani ujue.
Wakipita hapo tutaambia jamani, habari ambayo mkija hapo basi uletee maparachichi hapo.
Wala sawa, nimalize na taarifa za kimataifa hapa kwa haraka haraka wakati tunamaliza hapa. Issue kubwa ni kombe la dunia huku. Jana tumeshuhudia pia mchezo mmoja ambao tumeutangaza hapa usiku. Mchezo kati ya timu ya taifa ya Hispania dhidi ya timu ya taifa ya Austria, na Hispania anashinda goli 3-0, anasonga kwenye hatua ya 16 bora. Usiku saa 8 mchezo ulianza kati ya timu ya taifa ya Ureno dhidi ya timu ya taifa ya Croatia.
Yeah.
Na Croatia anatupwa nje ya michuano kwa kutandikwa goli 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Ureno. Na alfajiri ya leo ama asubuhi saa 12 ni Uswisi walikuwa wanapiga dhidi ya Algeria. Waafrika wengine wamefungashiwa vilago huko, wamerejea nyumbani Algeria baada ya kutandikwa goli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Uswisi.
Tulitanguliza mguu mbaya.
Mpaka sasa katoboa mmoja
hapo, mmoja tutamsubiri pengine Misri kama anaweza kaa nafaka papatua hivi.
Hapo tuna imani na Cape Verde. Oya oya.
Kwa sababu hapa
Cape Verde bado.
Au yani hata yani
unajua anacheza nani lakini?
Na nani?
Bingwa mtetezi Argentina. Bwana mimi nimemaliza.
Shukrani sana kwa kuja bwana. Najua baadaye mtakuwa na mengi sana pale T Sports.
Kabisa.
Lakini hawatishi, si akina Messi hao?
Ndio.
Hawatishi.
Ndio wanashikilia kombe mkononi unajua.
Kwa vyovyote vile bana.
Wana mchezaji ambaye mechi mbili tu afunga mabao 5.
Haitustui sisi tupaki basi kama kawaida tunaenda kwenye penalty fresh.
Tuachane na haya hisia, tuende kwa hiyo hoja.
Kitovu cha hoja. Kitovu cha hoja. Sasa ni kitovu cha hoja. Tunapima, tunasikiliza.
Anakuja na ropoka ropoka tu mbungeni kiajabu kiajabu.
Mheshimiwa Spika,
Migabuka, tulia, tulia, tulia wewe, tulia nikupashe, tulia.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tulia nikupashe, hujui chochote.
Mjini hoja wewe, si kelele. Kitovu cha hoja. Kitovu cha hoja.